We ni nani tena? Maana nimeshazoea kunitokea tokea tu. Na umefuata nini hapa?
Mimi ndo yule yule wa kila siku.
Unamaanisha nini kusema yule yule wa kila siku?
Alikuwa anakupa maelekezo kila siku.
Aliyekuwa ananipa maelekezo kila siku na kunitongoza. Na tena ni mzee wa kanisa. Mbona wewe ni mwanaume?
Ndio mimi. Niliamua kutumia sura yake kukufikishia ujumbe wewe. Na pia kuwagombanisha wewe, yeye na kanisa. Lakini si yeye.
Kwa unataka mimi nifanye nini?
Huu ndio wakati wako wa kufanya majukumu yako yaliyokuleta mjini. Fanya kazi yako niliyokuagiza.
Mke wangu, uliniambia kuwa nikienda kuombewa na Nabii Dani nitafanikiwa kwenye biashara zangu na maisha kwa ujumla yatabadilika. Sasa mbona kama kanidanganya vile?
Baba Peter, kwanza samahani mume wangu. Sikujua kama yule nabii ni muongo na tapeli kiasi kile. Ukiangalia ni kweli tumepeleka vitu vingi sana, akituaminisha ya kuwa tutapata zaidi, lakini hamna kitu.
Mama Peter, siwezi kukubali kupoteza pesa zangu bure na vitu vinginevyo vya thamani kisa huyo mjinga mpumbavu mmoja mkubwa huyo. Siwezi. Nitafanya jambo.
Unataka kufanya nini mume wangu?
Hakika niliapa kuwa siku nikikutana naye, ama zake ama zangu, tutamaliza.
Kaka, kwa nini vita? Naomba tuungane wote. Maana nakumbuka wale vijana wa Nabii Danieli.
We, ishia hapo hapo. Huyo sio nabii. Sema Danieli. Huyo sio nabii tena.
Eh,
yule sio nabii.
Huyo huyo Danieli. Wale vijana wake waliniambia kila baada ya siku 2 nipeleke sadaka ili nifaulu kwenye masomo yangu. Lakini mpaka sasa hivi nashika mkia.
Ona.
Na
kazi yako ni kusoma. Na hii vita haikuhusu. Hivyo basi niachie mimi, na kama ni kisasi nitakulipia. Ondoka. Toka!
Nataka nimuonyeshe Danieli kuwa chama si cha kuchezea, na alifanya makosa makubwa sana kuondoka kwenye chama.
Mkubwa, mimi naona haina haja ya kumuua haraka haraka. Halafu kwa nini tumesimama hapa?
Unamwona yule kijana? Ni adui mkubwa sana wa Danieli, na hapo alipo naenda kumtafuta. Hawa ndio watu wa kuwatumia, maana waliumiza sana Danieli enzi za mafanikio yake.
Sasa Daniel wa nini wakati ameshajitoa kwenye chama?
Chama sio cha kuchezea.
Kwa hiyo una mpango gani sasa?
Nataka Danieli ateseke, ikibidi afe kabisa. Tuondokeni.
Ehe, hatimaye tumekutana. Baada ya kunikimbia kwa muda mrefu, leo tumekutana. Blaza, tambua kuwa mbio za sakafuni huishia ukingoni. Oa, huyu ndiye aliyenitapeli vitu vyote nilivyokuambia.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Nani asifiwe sasa?
Oh, yeah. Mungu, kama milango ikiendelea kufungwa, nionyeshe ile ambayo tayari umeifungua. Mungu, ikiwa nitavunjika, tumia vipande kutengeneza kitu kizuri. Mungu, nikipoteza matumaini yangu,